Naamini kwamba hii siyo sauti ngeni kwa wapenzi wote wa comedy ambao wamekuwa wakifuatilia comedy mbalimbali, kwa maana wasanii wengi wamekuwa wakitumia hii sound effect kwenye comedy zao ili kuzifanya ziwe funny zaidi. Sasa nina taarifa mbaya kuhusiana na huyu jamaa ambaye aliweza kuigiza hiki ki sound effect ama ki clip ambacho of course watu wengi wamekuwa wakitumia kwa manufaa makubwa zaidi, na pengine ulikuwa humjui huyu jamaa ni nani, lakini in case ulikuwa unamjua pia, yote utaweza kufahamu kwa faida ya wale ambao walikuwa hawamjui huyu jamaa. Nitakwambia nini ambacho kilimpelekea akafanya hivi na nini ambacho kimepelekea yeye kuweza kutoweka duniani. Sasa point ya msingi kabla sijaanza, nikwambia tu tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Hit subscribe button hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana, lakini pia tuende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu updates kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kumkuta huyu jamaa. Lakini pia nikwambie tu kwamba ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kupata updates nyingi kwa video ambazo zinafuata, taarifa zenye uhakika zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuenzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya nini hasa ambacho kimeweza kumkuta huyu jamaa.
السلام عليكم خوتي الزينين. وهذيك شغل هذه الفيديو اللي درتها هنايا شغل جا صدفة، يقول لك الصدفة خير من
Watu wengi tulikuwa tunafurahia sana kuona comedy mbalimbali zikiwa zinatumia hii sound effect. Of course ukipita katika comedy fulani ama kwenye video za comedians tofauti tofauti wa Tanzania na nje ya Tanzania, alafu ukakuta mwisho wameweka hiki sound effect, inakuwa funny zaidi ama inakuwa inafurahisha zaidi na unakuwa unavutiwa zaidi na ile comedy kutokana na hiki ki sound clip. Sasa kiufupi zaidi tumfahamu huyu jamaa kwamba yeye ni nani. Jina lake kamili anaitwa Nabil Sebti. Huyu jamaa anatokea Algeria. And of course hiki alikifanya ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna mkusanyiko. Sasa kuna wimbo wa msanii kutoka Algeria ambaye anakwenda kwa jina la Nasloubani alikuwa anataka kuimba. Sasa kwenye ule wimbo bwana, ni wimbo fulani ambao unahitaji high pitch, yani pitch iwe juu zaidi, kitu ambacho kilimfanya sasa yeye kwa wakati huo alikuwa akijaribu, anaona kama vile kuna namna fulani hivi watu walikuwa wanacheka waliokuwa wamekusanyika pale kutokana na jinsi ambavyo mtindo wake wa nywele ulivyokuwa. So watu wakawa ni kama vile wanachekeshwa zaidi na jinsi ilivyokuwa. Alivyojaribu kuimba alafu akaangalia mbele akaona watu nao kama vile walikuwa wanacheka. Mwisho wa siku sasa ikamfanya naye akacheka. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini mara ya pili pia alivyojaribu kutaka kuimba tena alikuja akakutana na kwamba watu walikuwa wanacheka zaidi, hivyo tena akacheka kwa mara ya pili. Alafu mara ya tatu ndio akaja akacheka hiki ki sound effect ambacho mpaka leo hii kimekuwa kikitumika na comedians wengi zaidi Tanzania na nje ya Afrika, hata duniani kote kwa ujumla. Huyu jamaa anajulikana sana. Sasa baada ya kufanya hiki ni kwamba baadaye alikuja akarudi na alifurahia sana, kwa sababu hiki ndicho kitu ambacho kilikuja kikampeleka viral na kikamfanya akawa maarufu, akapata deals nyingi sana, endorsement za kutosha, lakini pia mafanikio yake yalizidi kuongezeka kwa kasi zaidi na alikuwa mtu mkubwa sana. Sasa ukimwangalia vizuri mwili wake ulivyo, unaweza ukasema kwamba ni jamaa fulani kama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa. Of course ni kweli, kwa sababu kuna hali ambayo jamaa alikuwa anaipitia, alikuwa anaumwa kansa tangia kitambo sana, na kama unafahamu kwamba kansa ni ugonjwa fulani ambao ni very dangerous na kupona huwaga ni mara chache sana, labda ukute kwamba haujakomaa mwilini. Sasa huyu jamaa alikuwa anasumbuliwa na kansa kwa muda mrefu sana, lakini mpaka kipindi ambacho alikuwa anafanya hiki sound effect alikuwa anaumwa tayari, lakini maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini juzi kati imepokelewa taarifa ya kwamba huyu jamaa ameweza kuaga dunia kutokana na kwamba saratani ilikuwa imemtafuna sana, ama kansa ilikuwa imemtafuna sana, na mwisho wa siku hatunaye tena. So inaweza ikawa ni taarifa ambayo ni very upsetting news, lakini ndio hivyo tena, jamaa hatunaye tena. Ni pigo kubwa kwa dunia, pigo kubwa kwa tasnia ya comedy ambayo ilikuwa inajivunia hiki ki sound effect chake, ijapokuwa sound yake inazidi kubaki na kutumika zaidi na tutaendelea kuenjoy, lakini yeye ndio hivyo tena, hatunaye tena. Tuachie hadhina kubwa sana kwa comedians. Najua hili litakuwa ni pigo sana, ingawaje kila ambacho aliweza kukiacha kitazidi kutumika, lakini kwa upande wake kuondoka kwake pia ni kama vile ni taarifa fulani ya kuhuzunisha sana. So tuambie hapo chini ya comment kwamba ulikuwa unamfahamu huyu jamaa au ulikuwa humjui, lakini bila kusahau onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinakuja kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.